Yanga amecheza msimu huu akiwa away mechi almost sita za mwisho zote kafanya vizuri, sawa eh? Ameshinda dhidi ya wale wa Ethiopia, lakini Ken Gold, Simba, Coastal Union, Singida na Namungo, kote ameshinda na clean sheet pia ameweka, na ushindi mkubwa ni goli 2-0 ambazo amewashinda Namungo. Hiyo ni kwa Yanga akiperform akiwa nje ya uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo katika mechi sita zote za mwisho amepata ushindi 100%, hana sare, hajapoteza mchezo na hajaruhusu goli vile vile akiwa away. Kwa hiyo maana yake umakini unakuwa mkubwa sana kwa Yanga akiwa away, lakini pia tuangalie hawa wenyeji wao wakiwa nyumbani kwao wanafanyaje. Hawa mabwana, mchezo wa mwisho wa tarehe 20 mwezi wa 11 umepasuka dhidi ya CR Belouizdad kwa goli 3-1, lakini pia walicheza mchezo wa tarehe 9 mwezi wa 11 dhidi ya USB Biskra, pia walisuluhu 0-0 na Olympique Abu walisuluhu 0-0. Ameshinda michezo miwili tu katika michezo sita ya nyumbani, lakini sare tatu, kapasuka mchezo mmoja na ameruhusu magoli pia, clean sheet kapata tatu ya clean sheet tatu, lakini pia clean sheet nne na kuruhusu magoli katika mechi mbili. Kwa hiyo maana yake anakupa mechi mchanganyiko, anaweza akaruhusu magoli akiwa nyumbani MC Alger, lakini pia sare zinapatikana, lakini pia anaweza akafunga. Hii ni kwa michezo yao ya nyumbani, na unajua ligi yao na kwetu level ziko tofauti. Wao ligi yao iko juu, kwa hiyo hata level ya ushindani pia iko juu kwa namna hiyo, lakini Yanga ana rekodi nzuri sana akiwa away. Hii inaweza kuwa advantage kwake. Kwa hiyo lakini kwa michezo jumla unaweza ukaona michezo 15 ambayo amecheza msimu huu tokea umefunguliwa MC Alger, Yanga michezo 16, lakini MC Alger wao wamefunga magoli 14 katika michezo 15, wakati Yanga wakifunga goli 33 na wastani wa goli 2.06 kwa mchezo, wakati MC Alger wao wana 0.93 kwa mchezo. Na katika michezo 15 wameruhusu magoli 7 MC Alger, wakati Yanga akiwa ameruhusu magoli 6. Kwa hiyo bado hapa katikati zile goli za goli 5-5 zimepeleka Yanga juu, lakini pia mbali na kuonekana bado wanalegalega, lakini bado kwenye takwimu Yanga wana uwezo wa kusurprise vile vile kwenye kufungaji wa magoli, sawa eh? Lakini tukienda kwenye eneo lingine, Yanga wana wastani mzuri sana wa kumiliki mpira. Ukiangalia huku katika michezo yao wana wastani wa pasi 490 kwa game na ubora wa 84%, wakati MC Alger wana wastani wa pasi 274 wakati wana ubora wa 63%. Kwenye kumiliki mpira kwa ujumla Yanga yuko juu kwa 63%, wakati wastani wa MC Alger wao ni 53%. Hivi unaweza ukaviona kwamba okay, Yanga unaweza kukaa na mali, hawa wako chini kidogo kwenye huo wastani. Lakini kwenye maeneo mengine ni trendi, vitu vinavyoendelea hivi sasa katika michezo hii, tabia gani unapata katika michezo mitano ya karibuni ya CAF Champions League? MC Alger wao wamekuwa wakitoa chini ya magoli 3 michezo yao yote. Kwa hiyo ni timu ambayo hairuhusu magoli mengi, ikiwa kapata mchezo wa mwisho tumeona dhidi ya TP Mazembe walienda wakapata suluhu, lakini pia wana average ya kuruhusu wastani wa 0.2 kwenye kuruhusu concede magoli. Kwa hiyo ni wastani mdogo, hata goli moja pia halijafika kwenye upande wa CAF. Lakini kwa upande wa Yanga wana rekodi moja ambayo wana michezo 12 ya CAF na ndani mpaka half time wanakuwa hawajapoteza. Kwa hiyo kwenye kupoteza sasa mara nyingi inakuwa kipindi cha pili ndio mambo yanakuwa tofauti. Lakini pia katika michezo 7 iliyopita ya CAF Yanga wameshinda, hawajapoteza michezo 6 kutokana na mchezo wa mwisho ndio wamepoteza. Lakini pia wana michezo ya away, Yanga wana clean sheet 3 mfululizo wameziweka. Kwa hiyo bado wanalinda vizuri wakiwa away na wana wastani wa kuruhusu goli 0.4 kwenye mechi za away. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namba fulani ambazo ukiangalia trend ya Yanga hivi sasa na hivyo walivyoviweka, wanatakiwa wakiendeleze hiki hasa cha kuwa wagumu away, na ukiangalia hawajaruhusu magoli away tokea msimu huu umeanza na wanaenda huko, lakini wameondoka hapa hawakuwa vizuri sana kutokana na mechi 3 mfululizo zile, na wamerudi na Namungo. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga bado kuna ule unyumbani na hata probability ambayo hawa jamaa wametoa hapa Wamempa asilimia 52 kushinda mechi mwenyeji na hizo zilizobakia 52 mwenyeji kushinda na zilizobakia ni kwa upande wa sare na Yanga kuweza kushinda.
Asilimia ngapi? Okay.
Kwa hiyo bado mchezo.